Jina langu ninaitwa Chrispin Christopher, ni mzaliwa wa Bukoba ila naishi hapa pa Dar es Salaam. Nyumbani tumezaliwa watoto wanne lakini tupo watatu, ina maana mmoja alitangulia mbele za haki. Ni mtoto wa mwisho katika watoto wale wanne. Kaka mmoja anafuata dada, mimi ndo namfuatia wa mwisho. Yes, niseme kwamba nawashukuru sana wazazi ambao wanawalea watoto wao katika misingi ya kimungu. Wanawafanya watoto wakulie katika maadili ya kimungu, wamewalea wakulie kanisani. Mimi sikubahatika kulelewa sana katika kanisa sana. Ila namshukuru Mungu sana kwamba mpaka sasa hivi amenipa neema ya wokovu na nipo katika wokovu wa Yesu. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hilo. Kabla sijaokoka, kabla sijapata neema ya wokovu, naweza nikasema kitu kimoja kwamba watoto wadogo wanahitaji sana kuombewa sana. Kwa sababu gani nasema hivi? Nilivyokuwa ni mdogo nilijikuta naanza kwenda sehemu ambazo sizo. Nilivyokuwa mdogo sana nilikuwa napenda sana mambo ya kimungu, lakini baadaye nikaja kupotea nikawa na umri wa miaka kama 13. 13 hivi, yani katika ule umri wa uteenager nikaja kuwa nimepotelea pale. Nikaingia, kuna mashindano fulani yalikuwepo ya hizo nyimbo, nikaingia. Kwa hiyo kile kitendo cha kuingia katika hizo nyimbo za duniani kikanivuta sana, nikajikuta navutwa sana na uimbaji wa nyimbo zile za duniani. Nikafikia hatua ya kukutana na wale waimbaji wakubwa katika nchi. Nikafikia kutaka kusainiwa na lebo fulani hivi kubwa nchini. Kwa hiyo kama asingelikuwa ni Mungu, nadhani nisingekuwa katika furaha na neema hii ambayo niko nayo leo. Niliimba nyimbo mpaka nikiwa na miaka 21. Kwa hiyo nikaendelea sana, nikafika katika sehemu ambayo naingia studio, nafanya nyimbo, nafanyiwa promotion kubwa, nafanyiwa interviews nyingi. Kwa kweli nikawa nimeingia sana ndani kwa nyimbo za duniani, nikawa simkumbuki Mungu kusema nakumbuka kuna ile kumrudia Mungu, wokovu, nikawa sifikiri kabisa kabisa. Yaani nikagundua sasa kwamba kuna kitu ambacho shetani anakipandikiza kwa watoto wanavyokuwa wanaendelea kukua kama hawapo katika misingi ya kimungu sana. Kwa hiyo nikaja kujikuta nazama sehemu nyingine ya pili. Kiufupi niliingia katika swala zima la uimbaji wa nyimbo ambazo ni za duniani, wanaziita Bongo Flava. Kuokoka kwangu mimi kulikuwa kuko hivi, yani kipindi niko Dar es Salaam sasa, ukiachana na kipindi naishi mkoa naendelea na haso za zile nyimbo, sasa kipindi nipo Dar es Salaam, ilikuwa imepita miezi kama mitatu, ilikuwa ni mwezi wa tatu nikiwa niko Dar es Salaam. Kipindi hicho ninawaza sana, nawaza sana kwa habari ya kufanya zile nyimbo, lakini siku moja nikawa nipo naendelea na shughuli zangu nikiwa nyumbani, nikasikia sehemu kuna mkutano wa Injili. Siku ya kwanza nilivyousikia, nakumbuka aliyekuwa anahubiri ni mwanamke. Kwa hiyo naweza nikawapongeza sana wanawake. Wanawake ni jeshi kubwa sana. Kwa hiyo yule mwanamke nilivyomsikia anavyohubiri, na alikuwa akihubiri kwa nguvu za Roho Mtakatifu kiasi kwamba alikuwa anahubiri mpaka kwikwi inasikika kwenye mic. Mimi nikiwa niko nyumbani, yuko kule kwenye mkutano wa Injili. Umbali wa kutoka nilipokuwa mpaka mkutano wa Injili ulipo ulikuwa unatembea kama dakika 15. Kwa hiyo nikajikuta navutwa sana na namna ambavyo alikuwa anahubiri, natamani nimuone. Yaani nimuone live anavyohubiri. Sio kwamba nilikuwa sijaona wahubiri wanaohubiri kwamba ndo mara ya kwanza nataka nione, no. Nilitamani kuona jinsi anavyohubiri katika uwezo wa nguvu za Mungu. Kwa hiyo nikajikuta namuomba sana Mungu kwamba huu mkutano usiishie yani usiishie leo ambao ilikuwa ni siku ile. Nikatamani, yani ikanibidi niende nikapiga magoti, na kiwango changu kile nilichokuwepo nacho cha kumjua Mungu kabla sijapata neema. Kwa hiyo nikajikuta napiga magoti na muomba Mungu kwamba ule mkutano huo unaendelea ili kesho nipate kwenda pale nimuone yule mtu ambaye anahubiri. Kwa hiyo ilivyofika siku ya kesho sasa, nilijikuta naenda Nakaribia yale mkutano ambapo ulikuwa nikiwa mtu wa kwanza. Kwa hiyo nilipofika pale karibia na maeneo yale, nikamkutana bodaboda mmoja, nikamuuliza. Akasema jana kuna sehemu kulikuwa kuna matangazo ya mkutano wa Injili, ni sehemu gani? Nisikia ni maeneo ya huku. Akasema yes, ni maeneo ya pale mbele. Akasema ukifika kwenye banda la wakala kaa pale pale, utasikia wanaanza saa 10. Kwa hiyo saa 10 mimi nikaenda saa 9 kasoro, nikaa nimesha ripoti pale. Kwa hiyo nikasimama nikasubiria. Hapo nilivyokuwa yani nimepiga mnyoo fulani afu nimepiga wei za kutosha. Yani huku na huku nimepiga wei za kutosha. Niko yani unajua wale waimbaji wa duniani wanavyokuwa. Kwa hiyo nilikuwa niko vizuri kweli kweli kwa muonekano ule. Kwa hiyo nikakaa pale nasubiria kama dakika kama 12 nikiwa niko pale nimesimama, nikasikia vyombo vinawashwa. Kwa hiyo mkutano ukawa unaanza. Nikajisogeza taratibu pale, nikatulia nisikie. Nimefika pale watu wote wananiangalia. So unajua mtu unapokuwa uko tofauti kabisa na watu wengine, watu wote wananiangalia, wanaume kwa wanawake, watoto, mabinti, vijana wananiangalia sana, wanasema huyu mtu katokea wapi? Sababu walikuwa wanaona labda ni kitu cha ajabu, yani mikao yangu ile ya kidunia, si unajua kuingia pale sasa wakawa nishangaa niko tofauti na watu wengine sana. Kwa hiyo nikakaa pale nikasikiliza mahubiri yakaanza, nikasikiliza. Nakumbuka yule mwanamke alikuwa siku hiyo anahubiri habari za Suleiman, ya, yule mfalme Suleiman yule. Nikasikiliza habari zake, akawa anasema, nikumbuka neno ambalo mpaka leo nalikumbuka, alikuwa anasema kwamba yote ni kujilisha upepo, ni heri kumcha Bwana. Kwa hiyo nikawa hilo neno nikalishika sana. Akaendelea kuhubiri kwa nguvu kubwa sana za Roho Mtakatifu. Yule mwanamke alikuwa ametokea kule Bagamoyo, akawa anahubiri sana, anahubiri sana. Mpaka mwisho anamalizia. Sasa nikaa najikuta ndani nashuhudiwa sana kwa namna isivyokuwa ya kawaida. Yaani nashuhudiwa sana kiasi kwamba alikuwa anasema na mimi. Yes. Nikafikia kiwango mpaka natamani niende pale aniombee sala ya kuniongoza, sala ya toba. Yes, kabla wakati haujafika. Kwa hiyo alipofikia mwisho anasema mtu ambaye anataka kumpa Yesu maisha yake aje hapa. Nikajikuta ninaenda mimi nikiwa mtu wa kwanza. Ujumbe aliokuwa anahubiri ulikuwa ni mzito sana, na alikuwa anahubiri kwa uwezo wa nguvu za Mungu sana, uwezo wa nguvu za Roho Mtakatifu sana. Na hapo mimi mambo ya nguvu za Roho Mtakatifu nilikuwa siyajui kabisa. Kwa hiyo mimi nasikia mtu anahubiri kwa nguvu kabisa hadi machozi kama anataka kumtoka hadi kwikwi kabisa. Mwisho wa siku ndo pale nikaenda na kaniongoza sala ya toba. Tukaongozwa sala ya toba sana, wakaomba sana. Sasa mimi nikawa najisikia kama naama ulimwengu, yani nikawa sielewi kama naama ulimwengu hivi, sababu ni vitu viwili ujue, huko ni mambo ya Mungu na mimi nilikuwa katika ufalme wa pili, ufalme wa giza niseme hivyo. Yes. Kwa hiyo wakatuchukua pale wakatuingiza katika jengo la kanisa. Tukaingia pale, tukaingizwa ndani, wakatuombea. Kulikuwa na watumishi wengi sana, wengi wakatuombea. Nakumbuka neno ambalo niliambiwa na mwanamke mmoja, akasema, kaka, hautokuja kujutia kwa sababu umechagua fungu lililo jema. Sasa mimi nikaa sielewi fungu lililo jema kivipi, nikaa sielewi. Cha ajabu nalikumbuka mpaka leo. Lakini sasa hivi ninaweza kuwa kusema nazielewa sana, kwa sababu sasa hivi katika ule msemo wake wa kusema fungu jema, sasa hivi nina furaha ambayo kipindi kile sikuwepo nayo. Kuna wakati mwingine nilikuwa najikuta niko mpweke sana, mpweke sana. Na yani sina tumaini au nawaza kitu lakini nashindwa kuelewa hiki kitakuwaje. Huwezi amini, sasa hivi zile stress ambazo nilikuwepo nazo, maswali mengi kwamba itakuwaje au hivi nitafanya nini, lakini leo sina yale maswali kwa sababu iko furaha ambayo imeingia ndani yangu kwa ile imani ambayo Mungu anazidi kuifanya siku baada ya siku, kuikomaza siku baada ya siku. Na kitu kingine, nilikuwa na hofu kubwa sana kipindi kile. Yaani nimefanya kitu hakijaenda sawa, nawaza itakuwaje, au labda kule kazini kuna kitu nimekifanya naona hakijakaa sawa sawa, nawaza sasa hapa itakuwaje, hapa ndo tayari. Lakini sasa hivi najikuta hata kama kuna kitu hakijaenda sawa vizuri, hakijakaa sawa sawa, najikuta siwezi kuwa na hofu. Ni kwa nini? Ni kwa sababu Mungu alivyoingia ndani yangu aliondoa ile roho ya hofu ambayo ukiwa nayo sasa hivi, mtu ambaye upo kwenye neema ya wokovu, Ile hofu ni mbaya sana, inaweza kukuta na kuangusha tena au inafifiza kile kiwango cha imani yako. Lakini namshukuru Mungu, nimepata faida sana baada ya kumpokea Yesu na kuokoka. Kwanza, faida ya kwanza ambayo mimi naiona na watu wengine hawawezi kuitambua, pale nilipozaliwa mara ya pili, nikapata kuitimiza haki yote. Nilipata kuijiliwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Kipindi kile sikuwa naelewa Roho Mtakatifu ni nini au nguvu za Roho Mtakatifu ziko vipi, lakini kupokea zile nguvu za Roho Mtakatifu zinaniwezesha na kunisaidia. Kwanza nilikuwa siwezi kuomba, sijui kuomba na sijui namna gani niombe. Yaani kiufupi nilikuwa mambo ya kuomba siwezi kabisa kwa sababu sikuwa na uwezo. Ila baada ya kumpokea Yesu, uwezo wa kuomba umekuwa ni wa tofauti sana. Naweza nikaomba lisali zima, saa la pili, saa la tatu nipo naomba na bado nasikia kiu sana ya kuomba na bado nasikia shauku na nguvu kubwa sana ya kuomba, ambacho sio kitu cha kawaida kwa mtu ambaye hajapata neema ya wokovu na kumpata Roho Mtakatifu, Roho halisi wa Mungu. Faida nyingine, nina uhakika wa kwamba leo unyakuo ukipita wa kunyakuliwa kanisa la Mungu, sina hofu, sina wasiwasi, kwa sababu yule Roho Mtakatifu ananisaidia na kuniwezesha kuishi maisha ya utakatifu, kwa sababu nikienda katika njia ambayo sio ya Mungu, anasema na mimi, ananiambia huko unakoenda sio sawa. Kwa hiyo napata kugeuka na kujua huko unakoenda sawa, au kitu ambacho nataka kukifanya sio kizuri, hakimpendezi Mungu. Kwa hiyo yule Roho Mtakatifu ndio kitu kikubwa ambacho kinanisaidia mimi kuishi maisha ya utakatifu na kuenenda katika njia ambazo kimsingi zinampendeza Mungu. Ni faida nyingi ambazo ninazipata kwa kweli. Nikisema niombe kwa habari ya kazi, kwa habari ya vitu vingi ambavyo ni vya muhimu kwa mwanadamu, sina hofu kabisa kuhusu kuvipata, kwa sababu yupo Mungu ambaye anaachilia. Sababu neno lake limesema fedha na dhahabu ni mali yake. Kwa hiyo sina wasiwasi kabisa kwa habari. Muda mwingine najaribu kujiuliza kama kijana kama mimi. Mimi ni kijana ambaye bado yani ndo sasa damu inachemka kweli kweli, yani iko mbio, iko mbio hatari. Sasa najiuliza, mfano kama wewe ni kijana au ni binti, unashindwaje kuokoka kwa mfano? Unashindwaje kumpa maisha yako Yesu kwa mfano? Yaani waga najaribu kujiuliza sana. Unakuta mwingine hana vitu ambavyo vinaweza vikamzuia sana, lakini hataki wala hataki, akihubiriwa au akishuhudiwa habari za Yesu hataki kabisa, hataki. Na wakati mwingine anasikia anadharau kabisa, lakini hajui ni kitu gani ambacho anakifanya. Mimi nakumbuka nilipitia vita kali sana baada ya kumpokea Yesu. Nilipitia vita, na hivyo vita havikuwa vya watu tu, vilikuwa vita vikubwa ni ndani yangu mimi kama mimi. Roho moja ikiniambia umeacha upande huu utapotea, hautafika popote. Roho nyingine ya upole ikiniambia huko ulikoenda ni sehemu sahihi sana na hautakuja kuijutia. Sikuweza kuelewa kipindi kile, lakini sasa naweza nikakwambia naelewa. Namaanisha nini? Wewe ambaye labda una vitu na biashara, labda au kuna kitu nakifanya ambacho unajua huwezi kukiacha kabisa, labda kinakuingizia kipato, kinakusaidia kuendeleza maisha yako. Unawaza huwezi ukakiacha, au unawaza ukikiacha utaendelea na maisha gani? Yuko Mungu ambaye amekuchora katika vitanga vya mikono yake. Anajua maisha yako zaidi ya unavyoyajua. Anajua kesho yako zaidi yako. Kwa hiyo mimi ninashangaa sana unashindwa kumkubali Yesu. Ukimkubali Yesu hakuna hasara kabisa. Yaani natamani laiti ningekuwa na uwezo wa kutoa uelewa wangu au ufahamu wangu kuweka ndani yako ukafahamu kama mimi ambavyo nafahamu au ukaona kama ambavyo mimi ninaona. Leo ungechagua kumpokea Yesu, ungechagua kumrudia Mungu, ungechagua kuokoka. Ukiokoka hakunaga hasara, ni faida, hakunaga hasara kabisa. Wewe ni dada au ni kaka au labda wewe ni mama unanisikiliza, unaniangalia, au wewe ni baba, nakwambia katika uokovu wa Yesu hakunaga hasara. Asikwambie mtu, neno lake anasema kwamba kumtumikia Mungu hakuna hasara. Hakuna hasara katika kumtumikia Mungu. Kumtumikia Mungu kuna faida. Huwezi kujua hichi kitu tunachokisema leo, lakini hebu onja utamu wa Yesu. Utakuja kujua leo kwamba kuna mtu nilimsikiliza nikamtazama alizungumza kitu fulani, leo ninashuhudia na ninakiona. Mpokee Yesu. Hiyo ndo pointi yangu ya kwanza. Mrudie Mungu, onja wokovu wa Yesu, hautakuja kujutia. Hautakuja kujutia.